Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultanika. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu ba'da ar-ridha walakal hamdu idha radit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ma'ashara alhadirin, khutba yetu ya leo au maudhui yetu ya leo tutaangazia jambo muhimu sana katika Uislamu na jambo ambalo kwamba Waislamu hawalipi ule umuhimu uliopewa na Uislamu. Wengi katika Waislamu alhamdulillah twatekeleza nguzo tano, lakini hatujui kwamba kuna baadhi ya mambo baada ya kuwa na hizi nguzo tano ni muhimu sana mambo haya uwe nayo wewe kama Muislamu. Moja katika mambo kama haya ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na utayo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaona dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kitu ambacho kwamba hakina mfano wake katika Qur'ani, kimetajwa kwa kudhifiwa na kilma cha kathira. Fadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Ni utajo wa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala ndio uliotajwa katika Qur'ani kwamba watakiwa ufanywe wingi kwa wingi sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha au ukitaka tumia ametutaka tumtaje yeye kwa wingi sana, yawaje wewe mwanadamu leo uwe huna fungu kubwa au fungu hata kidogo katika jambo kama hili? Huna nafasi, huna wasaa, huna time ya kupanga namna gani utamtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ukielezewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utaambiwa kana yadhkurullaha fi kulli ahayini, akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Hana wakati maalumu kwamba sasa si wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati kwake yeye ni wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona kitu pekee yake ambacho kwamba wenye iman baada ya kuingia peponi hawana kitu watakachokuwa wasikitika. Ukisha kuingia peponi huna masikitiko, ila sikitiko la jambo moja tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba watu baada ya kuingia peponi, Ustadh Faisal, ningependelea twatamani kukuona msikiti huu, ima tarakai uje, hii mada kwako si mzito. Baada ya kuingia peponi hawatojuta kuwa kuna jambo hawakulifanya tu. Asa wengi hufanya Hufanya ibada, hufanya taa, huwata maasiya, lengo ni kuingia peponi. Ingawa haitakiwi tufanye kwa lengo kama hilo. Tufanye kwa lengo gani? Kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utapata radhi za Mwenyezi Mungu akuwekea atakapo yeye, hiyo ndio ghayatul quswa, hiyo ndio upeo wa matlaba ya mwenye akili, sio kuifikiria pepo. La alhuru wala alqusur walakin kashfu lisutur. Si kuwataka hurul aini, si kuwataka majumba, wataka radhi ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe umeingia peponi, lakini kuna jambo moja wajuta, kwa nini jambo kama hilo mimi sikulifanya? Nalo ni ile saa ilokupitia, saa kama ile wewe hukumtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Saa marrat alayka fi dunya walam tadhkur rabbak, saa imekupitia hukuweza kuipatiliza saa kama ile, hukuweza kuupatiliza wakati kama ule ukamtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kumtaja kwa ulimi, kama ni kumtaja kwa vitendo, kama ni kumtaja kwa moyo, kama ni kumtaja kwa kueleza maamrisho yake, kama ni kumtaja kwa kueleza makatazo yake, yote hii ni yaitwa ni dhikrullah. Kubwa zaidi, kama wewe una akili. Nimetaka sana ndugu yangu Ustadh Faisal aje azungumze, lakini naona ataadhar, lakini nampa jukumu hapa. Insha Allah siku waja Mombasa tutafurahi sana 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 tukupate msikiti wetu Shibu, na sisi tupate. Mimi mwenyewe hupenda kumsikiliza na nina hakika na nyinyi mtafurahi mtakapokumsikiliza ndugu yangu Sheikh Faisal Al-Amudi, mwanaharakati, Mwenyezi Mungu ambarikie.
Nimesema kusema kidogo hata baada ya sala.
Mzee akasema Sheikh Saleh Faisal akwambia hata kama baada ya swala dakika 3 5 inshallah uwasalimie ili uwaondeshe utamu, siku nyingine waje kukusikia. Kubwa zaidi katika dhikrullah, mwenye akili sana, hebu fikiria hili dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi almathalul a'la, si mfano kuwa wastahiki kupigiwa Mwenyezi Mungu. Wewe leo waweza kweli kuweka mkutano kumuelezea kiongozi yoyote bila kiongozi yule kukupa ruhusa uweke mkutano unitaje mimi? Bila shaka haiwezekani. Je, huoni wewe wakati ikiwa hukumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye bado hajakupa ruhusa wewe umtaje? Na huoni neema kuwa wakati wewe utakapokuwata yote ukamtaja yeye kwamba yeye amekupa ruhusa, haya mja wangu nitaje mimi. Mimi na wewe nani mpaka tumtaje yeye? Lakini akaweza kwa rehma zake na utukufu wake na kibri chake alonacho na adhama alonayo, akakubali utajwe na atajwe na mimi mja ambaye kwamba mzima madhambi. Wewe leo kiumbe mwenzako hafurahii kutajwa na mtu yoyote. Utasikia yule wamtajao ni chokoraa, ni watu hawana maana, ni watu kadhaa kadhaa. Lakini ukasikia mwingine, huyu kila amzungumzaye ni skola, ni profesa, ni kadhaa kadhaa. Leo Mwenyezi Mungu akaturuhusu mimi na wewe, yula makosa yetu, yula madhambi yetu, yula mabaya yetu, lakini akakwambia ruhusa nitaje. Kwa nini wewe nafasi kama hii ni usiipatilize? Au wewe kwako kutaja Mwenyezi Mungu si kitu muhimu? Au huoni kuwa ni neema? Au huoni kwamba ni sharaf, ni utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Au huoni kuwa ni nafasi bora, good opportunity, kwamba yeye Mwenyezi Mungu amekuruhusu nitaje? Kisha si tu Akakwambia ana jalisu man dhakarani. Ya salam, mimi nakaa na yule ambaye kwamba anitaja mimi, mi huwa nimekaa na yeye. Hupendi kukaa na Mungu? Hufurahi wewe? Kukaa na wenzako maskani ni bora? Kukaa na TV ndio bora kwako wewe? Kukaa na simu ndio bora kwako wewe? Kukaa na nyimbo ndio bora kwako wewe? Ana jalisu man dhakarani, mimi nakaa pamoja na yule ambaye ananitaja mimi. We hujui huu utukufu wa kukaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si muhimu kwako wewe kukaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia katika hadithi kuwaeleza masahaba, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, nyinyi mwataka kujua amali bora katika amali zenu muzifanyao, basi sikilizeni habari mimi nawapa. Wa azkaha inda malikikum, na ambazo ni tukufu, zimetakasika zaidi, zimetukuzwa zaidi kwa Mola wenu aliowamiliki nyinyi. Wa arfa'aha fi darajatikum, na zenye kuwatukuza zaidi katika daraja. Ukitaka kutukuzwa zaidi katika daraja, uinuliwe daraja yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ni habari hii atakao kutupa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa khairin lakum, na ni bora kwenu nyinyi, min infaqi dhahabi wal fidda, kuliko kutoa dhahabu na fedha, kuliko kutoa pesa, kuliko kutoa chakula. Lau mtu atatoa dhahabu na fedha, atoe na kila anachokimiliki, lakini asilifanye hili, wewe ukataka utalifanya hili tutakalokuelezea, umemshinda yule. Wa min an talqau aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, na ni bora kushinda kupambana na adui ule ambaye kwamba aitwa ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa ni adui wako, adui wa Mungu na adui wa Mtume. Upambane naye, ima umuue au akuue, bado hujashinda jambo hili ambalo kwamba atakuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu bala ya Rasulullah, twambie tulijue jambo kama hilo. Jambo la shinda kutoa, ambao kutoa ni jambo zito. Jambo la shinda kwenda kwenye jihadi, jihadi ni jambo zito. Qala dhikrullahi azza wa jalla, hilo jambo ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja Mwenyezi Mungu tu yashinda kutoa, yashinda kulisha, yashinda kuvisha, yashinda kwenda jihadi. Taban yashinda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kumtaja kuna aina nyingi, insha Allah Taala tutakuja kuzielezea zile aina tofauti tofauti, lakini aina yoyote itakayokuwa waijua wewe wajua kumtaja Mwenyezi Mungu ni kukaa ukataja jina lake, ni kukaa ukataja sifa zake, taja, utakuwa umemshinda. Ambaye watoa zaka, ambaye walisha, ambaye wavisha, ambaye yuenda kwenye jihadi. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba walikuwa wapenda kujua kila walifanyalo bora, njia bora zaidi katika kulifanya ni njia gani? Mimi naswali, kuswali bora ni vipi? Mimi nafunga, kufunga bora ni vipi? Mimi nasoma, kusoma bora ni vipi? Mimi nasoma elimu, elimu bora ni ipi? Sikujifanyia tu ambao kwamba leo twasikitika wengi watamani ukamwona mtu aje akuulize, ustadh, ni vipi kutawadha bora, ni vipi kuswali bora? Lakini yeye akikuuliza labda swala, mti alokula Adamu ni upi, waitwaje huko duniani? Masala ambayo kwamba hayakupanui katika elimu, hayakufidishi katika ibada yako. Ya Rasulullah, Almujahidina ahabu ila Allah, si twenda kwenye jihadi, si twapambana na maadui, lakini ni mujahidi upi ambaye kwamba huyu atapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Ni apiganao kwa njia gani? Ngumi, upanga, chembe, bunduki, mabomu. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia aktharuhum lillahi dhikra, ni yule bado yuko kwenye jihadi na bado kumtaja Mungu kwake ni kwingi, wataja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, uko kwenye jihadi bado atakiwa. Naam, wewe ungawa uko kwenye jihadi useme tosha jihadi tosha, la, bado uko kwenye jihadi na watakiwa umtaje Mwenyezi Mungu. Au usijiambie wewe uko kwenye sofa seti, uko kwenye gari lako, au uko hata kwenye gari si lako, uko dukani huna kazi yoyote, bali ukufikiria pengine uketizie ni kufanya hasadi. Ukimwona ule waingia pale, yule watu kwa mbona haji kununua kwangu. Shughulisha na Mwenyezi Mungu, usishughulishe na waja. Ukijishughulisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wale waja atawashughulisha na wewe. Aktharuhum lillahi dhikra. Aulizwe wanaotoa bora ni upi? Ule anayetoa bora. Wengi sisi twatoa, lakini ni yupi katika kutoa kwake yuwatoa kwa njia bora zaidi? Asema aktharuhum lillahi dhikra. Mutasaddiqin, wengi watoa sadaka, lakini yule atakaye kutoa sadaka na akakumbuka kwamba sadaka hii si werevu wangu, si ujanja wangu, si kupata kwangu, ni taufiki ya Mola wangu, basi huyu ndiye uko karibu zaidi, uko karibu zaidi katika wenye kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kuswali, aktharuhum lillahi dhikra. Kila jambo alioulizwa alisema kwamba yule amtajao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndio aliokuwa afanya uzuri zaidi. Sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama namna ya watu waendavyo kwa mashekhe, ingawa ni wachache, lakini masahaba walikipenda sana wakipata jambo haswa katika taa, wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, inna shara'i'a qad kathurat alaina, sharia zimekuwa nyingi, fanya hili, fanya hili, fanye kwa mimi sina la kufanya jingine. Sasa ukiangalia fanya hili, mara fanya hili, mara fanya hili, mara fanya hili, mara Rasulullah, mambo yamekuwa mingi sana, na mimi nataka kufanya kila kheri, naitaka hiyo radhi ya Mungu, nataka kwa kuingia peponi, lakini mimi ya Rasulullah nipa, nataka kwa lugha ya sasa all in one, murni bi shay'in atashabbathu bihi, niamrishe kitu nishikamane nacho hicho hicho kitu kitakuwa ndio kimekusanya mambo yote, badala ya kufanya hili na hili na hili na lile na lile na lile. Mi nifanye yale ya lazima, lakini mengine mengine nitakuwa sina nafasi ya kuyafanya, lakini nikilifanya hili moja litakuwa yamekusanya mingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, sio taka wewe hiyo basi, usikauke ulimi wako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikauke saa zote wewe umtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe huyawezi mengi kuyafanya, basi jalia ulimi wako saa zote uwe wamtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na si kazi ngumu, si jambo zito, ni jambo ukijizoezesha hata usingizini utakuwa wewe umelala na huku wamtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walikuwa wamezoea kutaja dhikri mpaka wakiingia choni wakataza ulimi, kwa sababu ule ulimi haukuzoea kunyamaza. Unajua kitu ukikizoea wazoea waendelea nacho. Leo alozoea kuchati mpaka choni hana nafasi. Sasa ukimpigia kwambia usinipigie basi ngoja niko mahala, kumbe hako mahala yuko choni. Saa zote yeye ataka Ni kuchati tu. Aliozoea kusikiliza habari saa zote ataka kusikiliza habari, hata kama si habari tolewao yeye isikia kihabari kwa kule kuzoea. Kwa hiyo na wewe ukizoea ulimi wako saa zote saa zote, hukubidi saa ingine wewe uko kwenye dhikri, uko choni na ulimi wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ampa wasia, mwambia hakikisha ulimi saa zote wewe uweko katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah ni kitu ambacho kwamba twatakiwa tushikamane nacho sana sana sana, na ni kitu ambacho kwamba kimeepukwa sana sana sana, na wengine kwa uchache wa fahamu huona kwamba kutafuta riziki, kwenda kufanya kazi ni jambo ambalo kwamba latakiwa lipewa kipawa mbele kushinda hata kumtaja Mwenyezi Mungu, na hajui kwamba kule kumtaja kwake Mwenyezi Mungu ndiko kumkunduliako yeye katika ile riziki yake. Pengine ndiyo sababu haswa ya wewe kupata hiyo riziki yako, lakini kwa wingi wa upungufu wa kujua au kuelewa au kufahamu, henda akatukua na baadhi ya aya akaifasiri kwa namna atakavyo yeye, fa idha qudhiyati salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah. Mungu ameshatuambia bwana, ukimaliza kuswali nyinyi hakuna kuketini, hakuna mambo kushika tasbihi au wala nini. Sijakwambia shika tasbihi. Umeona kushika tasbihi kwako kwa kusaidia kumtaja Mwenyezi Mungu, shika. Waona kwako haipendezi, wataka ushike utakachokushika, shika. Nitakalo kwamba usiseme kwamba baada ya swala hakuna kukaliwa kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu Mwenyezi Mungu atuambia fantashiru fil ardhi, tatawanyikeni katika ardhi, sambaeni katika ardhi, nendeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah. Je, kuna fadlillahi zaidi ya dhikri? Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wadhkurullaha kathira. Ikiwa wewe humtaji msikitini, utamtaja dukani. Huna nafasi ya kumtaja msikitini, tusidanganyane. Huna nafasi, msikiti wa kuchoma, msikiti wa kuunguza, msikiti wa uonea dhiki, ndiyo haraka. Wengine wakwambia kwamba sina nafasi, ukipata waitumia. Suala kuwa mkweli na Mola wako, usinijibu mimi. Kweli huna nafasi, bosi amekwambia kaswali urudi, wakati bosi hakukwambia siku huna kazi, wakaa msikitini. Kule kukaa kwako wakati una nafasi kwa recover zile siku ambazo kwamba huna nafasi. Yuktabu lilmusafiri walmaridhi ma kana ya'malani sahihan muqima. Mambo ulikiyafanya wakati na afya yako, mambo ulikiyafanya wakati una faragha, mambo ulikiyafanya ukiwa mjini, wakati ukiwa mgonjwa, thawabu ni zile zile, hazikatiki. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo hayakatwi, yaendelea, yafuza. Zile sababu awaiki, vile vizingiti sasa ambavyo kwamba vimekupinga, huwezi tena, huna nafasi, ulikuwa na nafasi, sasa umekuwa umeshughulika sana, lakini wakati wa nafasi waupatiliza, wakati ikiwa huna nafasi malipo yaendelea yale yale. Pili, hii aya haikuja kulazimisha kutuambia faidha qudhiyati salatu fantashiru. Wanazuoni watuambia siku zote kuna kaida, al-amru ba'da al-hadhari ibaha. Siku zote kukija kuamrishwa baada kuwa ulikuwa umekatazwa, mwanzo umekatazwa kisha ukaamrishwa. Maana mfano mimi nikakwambia usiende kuoga baharini, kisha baadaye nikakwambia kesho nenda. Maana yake sikuwa nakulazimisha, ruhusa. Maana yake kesho ukiwa unataka kwenda, ruhusa. Mwenyezi Mungu katika hii aya nyuma ametuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi, kisha akatukataza wadharul bai'a. Mkisha kusikia mwadhini nendeni msikitini.
Ametukataza nini? Wadharul bai'a, acheni biashara. Na hakukusudia tuache biashara kwamba biashara tu, kama si biashara usiiache, sababu ilikuwa hakuna kitu first priority kwa zama za Mtume kama biashara. Lakini unene, mimi sifanyi biashara, mimi ni makanika, acha makanika. Mimi sifanyi biashara, kazi yangu mimi sijui kufagia, acha kufagia. Sababu wakati huo ilikuwa hakuna kitu muhimu na kitu cha pewa kipawa mbele zaidi ya biashara. Lakini tukulia wewe mfano, chochote ambacho kwamba wewe umekishika wakati ukisikia mwadhini siku ya Ijumaa, achana nacho. Sasa Mwenyezi Mungu ametukataza, kisha ndio akatuambia fa idha qudiyati salatu fantashiru. Maana yake kwamba sio ni lazima, ni ruhusa. Wataka sasa kutoka ruhusa. Hii yafanana na ile aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowaharamishia wanaokwenda kuhiji, alowaharamishia wanaofanya umra, kwamba nyinyi mukihirimia kwa hija ni haramu kuwinda. Hurrimat alaikum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu kwenu nyinyi kuenda kuwinda mnyama, hunting ni haramu, madumtum huruma, madamu wewe umehirimia haramu, haifai. Lakini kisha Mwenyezi Mungu akatwambia fa idha halaltum fastadu, kisha kumaliza nenda kainde. Shawahi kuona mtu akwambia mimi natoka hija sasa nitakuinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fa idha halaltum, amri, fa idha halaltum fastadu, ukimaliza wewe nenda kainde. Hii ni kwamba ruhusa. Kwa hiyo wewe usije ukawaharimishia watu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kuitukua aya, hujaifahamu aya ilivyo. Hakuna wakati Mwenyezi Mungu amekataza hapa haifai kutajwa. Hakuna wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kutajwa kwake sasa hivi haipendezi. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameleta nasi sarih kwa kuwa hakuna dua anayoipenda Mwenyezi Mungu kama jawfi leili wa dubura salawat, usiku, wakati usiku wa manani na baada ya swala, hakuna dua. Ma min duain yusma, hakuna dua ambayo husikiwa zaidi na Mwenyezi Mungu, yani kusikilizwa kwa kupewa jawabu, kama dua ukiiomba wakati wa usiku na dua ukiiomba baada ya kila swala. Kwa nini we sasa baada ya swala twakatazwa kumtaja Mwenyezi Mungu? Wewe huna nafasi, hakuna kulazimishao. Mwenye nafasi usimkataze. Ubaya ni kukatazana. Lakini ikiwa wewe hutomkataza mtu kwamba mimi sina nafasi ya kuomba Mwenyezi Mungu, shauri yako, pengine huna mahitaji. Lakini wewe wenye mahitaji waate wamtaje Mwenyezi Mungu. Tumekatwa sisi na dhikrullah, tumekatwa na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona wakati umeenda, na vile leo kuna janaiza. Mwenyezi Mungu atamrahamu walokufa, awaliwaze walofiliwa. Insha Allah Taala, Mungu akituweka hai, Ijumaa litakalokuja, ikiwa ndugu yetu Sheikh Faisal atakuja, nitapendelea aendelee nayo hii mada ya dhikrullah, na siku nyingine na sisi tutaiendeleza insha Allah Taala. Pale ni mada ndefu na ni mada muhimu, tunataka tuwe nayo. Wale ambao kwamba wamefiliwa ni kawaida huwa wana maelezo. Ilikuwa tumemwambia ndugu yetu Sheikh Faisal baada ya swala asalimie watu, lakini kwa kuwa kumetokea janaiza atatusamehe wale ambao kwamba wamefiliwa baada ya swala. Kama na maelezo yoyote aje atoe maelezo, imma pengine kutaka kuondosha dhima. Nipende tu nukta fupi tu nielezee swala ya janaiza kwa ufupi. Swala ya janaiza jamanini haina uzito, ni takbiri nne, pengine kwa kupeana faida au kwa kukumbushana. Maana wengine miskini hajui atafanye nini. Ni takbira nne. Allahu akbar, wafunga mkono, funga hufungi, hata mikono. Haya, Faisal waambie utakuja kuswalisha. Ni takbira nne. Allahu akbar. Ukisha kupiga takbira usitafute ufanye nini, soma Fatiha. Bismillahir Rahman. Hakuna dua liftitahi, hakuna chochote. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, mpaka waladhdallin, amin. Allahu akbar, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bora ni salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad. Waijua sawa, huijui mswalie kwa swala yoyote uijua wewe. Muhimu mswalie Mtume baada ya takbira ya pili. Ukimaliza kumswalia Mtume baada ya takbira ya pili, takbira ya tatu Allahu Akbar, ni kumwombea dua alokufa, ni kumwombea dua alokufa. Muombee maghfira. Waijua ile dua iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu, ilete. Huijui, omba dua yoyote. Analohitajia yeye ni sisi tumuombee Mungu na kuwa na ikhlasi katika kumwombea Mungu. Tarajia asa insha Allah taala kwa hii dua Mwenyezi Mungu amkhafifishie. Muombee, ahitaji sana. Bwana mmoja alimswalia maiti, hajui aombe nini. Alisema, ya Rab, huyu kama alikuwa ni mgeni wangu mimi sina ila ngamia ningemtindia, lakini leo huyu ni mgeni wako, wewe ni mkirimu, una ukarimu zaidi kunishinda mimi, sijui utamfanyia ukarimu gani. Watoto wa ule maiti wakamwona baba yao uko kwenye raha, akauliza umeyapata wapi mambo haya? Akamwambia kuna dua ya mbadui mmoja yuaja sana hapo msikitini na ngamia yake ndo alioniombea Mungu. He, mbadui huyu hajulikani, hata kulu Allahu haipati vizuri, lakini aliomba Mungu kwa nia. Kwa hiyo na wewe muombee Mungu. Hujui Kiarabu, omba kwa moyo, kwa lugha uijuao. Lengo ni kumwombea yeye. Kisha utapiga takbira ya nne, Allahu Akbar. Takbira ya nne wataka pia kuongeza dua, engeza. Hujui, subiri salamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Wengine huzidisha wa barakatuh, wengine hawazidishi, na zote riwaya zimethibiti. Isiwe ni ugomvi. Kubwa zaidi, kuna masala ya kuwa maiti kuwekwa wengine kitwa huku kitwa huku katika hadithi zimesihi ndia zote. Isiwe sengine miskini janaiza imeetwa na janaiza nyingine zito amewekwa vipi, kitwa kiko wapi, kiko wapi, vile kilioko. Muhimu, mwanamume utasimama kwenye kitwa kiwe kiwapo, mwanamke utasimama kwenye kiuno kiwe kiwapo. Hii ni sunna. Si kwa ule maiti ukisimama kwenye miguu swala haitosihi. Kusihi itasihi, lakini utakwambia umekhalifu sunna. Wajua saa ingine watu hutaka kupigana makonde hapa msikitini, hapa ishatokea, mimi sitaki maiti yangu, geuza. La haula, janaiza zito haliinuki. Nini? Kitwa kimewekwa huku, ataka kitwa kiwekwe huku. Haya jamaa, si mambo ya kufanya watu wagombane. Kama kweli wewe wampenda ule maiti, waambie watu wamuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atufishe kwa la ilaha illallah, atupe husnul khatima inda almaut. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa billahi tawfiq.